Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, nakupata vizuri.
Ndiyo.
Nakupata vizuri Isa Benson Mwakilembe. Vipi huko?
Tupo vizuri huku, ni asubuhi tulivu kabisa.
Mko vizuri eh?
Tuko vyema kabisa. Bado tunaendelea kuangalia ulimwengu namna unavyoenda,
Ndiyo.
lakini pia inaonekana walimwengu wanapenda fujo sana. Na yes, na asili kama unavyoongeaga, asili ya binadamu ni vita.
Wanapenda vurugu.
Wenzetu wa Mara wanasema ni vita mura.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa tunaona bado kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ni wazi kuwa inaonyesha kuwa the sleeping Biden ni kama naye amechoshwa na hivi vita, au ni kuchoshwa au ndo mambo yale yale ya kisiasa, kwa sababu anajua hapo kuna uchaguzi hapo. Ni lini by the way? Ni kesho, ndio?
Tarehe 8.
Tarehe 8 kesho manake. Ya, maana leo ni tarehe 7 mwezi wa 11. Ya, kwa hiyo sasa ni kauli ambazo amezitoa huyu the sleeping Biden kuwa Zelensky afanye mazungumzo ya wazi ili Putin asikie, sijui na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nikajua hizi ni zile zile tu, either wamechoka na vita na walichokuwa wanakitafuta hawajakipata, au Biden anataka kupata tension za watu kwa sababu anajua kuna uchaguzi kesho huko Marekani, na anaona kabisa Wamarekani wengi wameshamchoka na hiyo Congress yake, kila siku kuidhinisha misaada iende Ukraine, kila siku kuidhinisha fedha ziende Ukraine, kila siku silaha kupeleka Ukraine, na bado majamaa kule wanaendelea kupigwa. Sasa hili sijui unaliongeleaje hili bwana Mwandagasi?
Kwanza Mwakilembe, kabla mimi sijaenda kuzungumzia hayo,
Mhm.
kabla sijazungumzia hayo niseme wazi kwamba Krismasi ya mwaka huu na mwaka mpya Mwakilembe, huenda miji mingi sana ikasherehekea sikukuu hizi gizani.
Ndio. Okay.
Na niweke wazi kwamba sio tu Ukraine kwamba ndio watasherehekea nani Christmas gizani, lakini pia hata Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, maeneo mengi sana huenda wakaja wakasherehekea Christmas na mwaka mpya wakiwa wapo bado gizani, kwa sababu itakumbukwa mwaka huu ni mwaka ambao umekumbwa sana na ukame maeneo mengi ulimwenguni, lakini pia vile vile changamoto nyingi, matatizo makubwa mengi yamesababishwa na binadamu mwenyewe.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ni wazi kwamba hata Ulaya pia wenyewe pia wanasherehekea gizani kwa sababu ya uhaba wa nishati muhimu, nishati muhimu kama gesi, nishati muhimu kama mafuta na vitu vingine kadha wa kadhalika.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lakini kingine ni kwamba mpaka hapa tulipofika huenda pia utategemea kwamba misaada mingi ikapungua barani Ulaya, na tafiti inaonyesha wazi kwamba baadhi ya maeneo, baadhi ya mataifa huenda yakapunguza misaada hiyo kwa taifa la Ukraine kwa sababu ya uhaba wa bajeti zao.
Okay. Mhm.
Lakini pia kingine ni wazi kwamba Urusi ameharibu sana miundombinu ya Ukraine imeharibika sana. Na Mwakilembe watu wafahamu kwamba sehemu kubwa ya Ukraine ndio msambazaji pia mkubwa wa umeme, kwa sababu ana vinu vingi sana vya nyuklia ambavyo vinazalisha umeme, lakini pia ni supplier mkubwa sana umeme barani Ulaya vile vile, ukiachia mbali gesi, ni msambazaji mkubwa sana, na baadhi ya mabomba pia ya Urusi yanayopeleka gesi Ulaya yamepitia nchini Ukraine.
Ndio. Mhm. Yeah.
Lakini gesi ndio imepigwa pini, mafuta yamepigwa pini, miundombinu inalipuliwa, mabwawa yanalipuliwa, kwa kila kitu kipo shughuli bagala. Kwa hiyo ni wazi kwamba wanasherehekea mwaka huu sikukuu wengi sana wakiwa bado wapo gizani.
Mhm.
Lakini pia vile vile sio tu kusherehekea Christmas wakiwa gizani, si Christmas ya mwaka huu ni Christmas ya kipekee sana. Ndio ni Christmas ambayo watu wengi sana barani Ulaya hawatakuwa na pesa za kutosha, kwa sababu uchumi umeyumba, kwa sababu watu wengi sana wameshuka kutoka kwenye daraja la kati kwenda kwenye umaskini.
Kwa nini?
Benki nyingi sana zimefungwa, makampuni mengi sana yamefungwa, watu wengi sana wamefilisika. Kwa ni wazi ni Christmas ya kipekee sana.
Mhm.
Na tunapoenda kupokea mwaka mpya, tutakuwa ni mwaka mpya pia wa aina yake. Tutakuwa ni mwaka mpya wa michongo michongo.
Kwa sababu Ulaya imeipokea mwaka mpya mara ya kwanza ikiwa katika hali ngumu sana ya kiuchumi na maisha ya mtu mmoja mmoja hapo barani Ulaya. Kwa hiyo tegemea yote hayo, lakini vile vile Mwakilembe, Uingereza, waziri mkuu huyu mpya anaitwa nani bwana Mwakilembe? Waziri mkuu anaitwa nani? Rashid nani? Sunak.
Sunak sijui Sunak.
Sunak huyu Muhindi, si Sunak, si Sunak, huyu Muhindi huyu. Huenda serikali yake ikaenda kupunguza msaada pia nchini Ukraine kwa sababu ya budget jinsi ilivyo. Kumbuka jamani, mwana uchumi.
Okay.
Kumbuka jamani, milionea. Wanauchumi mara nyingi wanauchumi huwa ni wachungu sana wa kutumia hela ovyo ovyo tu pasina sababu za msingi, na wakina Trump.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, economist, kwa hiyo kwamba serikali yake inaenda kupunguza msaada. Kupunguza msaada kwenda wapi? Kwenda nchini Ukraine. Na sio tu yeye, na wengine wengi, sababu wataisaidia mpaka lini? Japo njia vile vile wanajiandaa wazungu vile vile hapo mwakani kutenga zaidi ya bilioni 19. Endapo vita vitaendelea, wanajiandaa mwakani kutenga zaidi ya bilioni 19 kusaidia Ukraine. Wazungu hawakomi na wala hawachoki. Hawakomi na wala hawachoki.
Hawachoki.
Na pia hawajifunzi vile vile, sababu pia mtakao ujifunze. Tunajifunza kupitia makosa, tunajifunza pia kupitia mafanikio, sio makosa peke yake. Lakini kama mafanikio hakuna, unatakiwa ujifunze. Hata pia huenda mambo yakabadilika. Ni pia sera za Republican.
Ndio.
Republican ambao wanaenda kushinda uchaguzi unaofanyika kesho, wanaenda kushinda Republican.
Ndio.
Ushindi wao utaleta picha mpya, sababu Marekani pia huyu Trump, huyu nani, huyu Biden. Biden ni mtu ambaye Democrats ndo kawaida yao ya kufadhili vita. Democrats ndo kawaida yao ya kufadhili vita. So wana demokrasia, wanajua wana demokrasia.
Ndio.
Kwamba wao ndo vilanja wa amani duniani. Kwamba wao ndo kila kitu, ndo miungu watu. Sasa uchaguzi unaofanyika kesho tarehe 8 mwezi wa 11 huu mwaka 2020 ni uchaguzi ambao unaenda kuleta kubadilisha picha mpya. Usitegemee tena misaada inavyomiminika. Na ndio maana hapa katikati mwa Kilembe Biden amehakikisha kwamba anaharakisha misaada yote kwenda Ukraine. Na siku 10 zaidi ya bilioni 2 bilioni 3 zimeenda Ukraine. Siku 10 tu. Siku 10 tu. Anaharakisha sababu anajua wazi kwamba baada ya uchaguzi kupita, Republican wakiwa wengi madarakani, Republican hakuna kitu ataweza kufanya Biden, hamna kitu ataweza kufanya. Na asipokuwa makini huenda siku za usoni akaja na yenyewe pia akapigiwa kura za kutokuwa na imani naye. Kwa sababu uchumi wa Marekani umeyumba, na Marekani ni uchumi. Bila uchumi Marekani hamna kitu pale.
Ndio.
Wale wanategemea pesa. Yaani bila pesa Marekani huwezi kuishi. Bongo huko hata Afrika ndio, lakini hata bongo huko kidogo unaweza ukaokota okota nini ukaishi. Marekani kila kitu, umeme iwe ni yaani kila kitu kuta, yaani kila kitu kule wao ni pesa. Sasa kwenye kipindi hiki cha Biden uchumi umeyumba kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kushinda kwa Republican kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kunatupa picha mpya kwamba, na wamesema kwamba wao watadili na mambo ya uchumi wa Marekani tu, na wao wanasisitiza kwa Ukraine kwamba watafute namna ya kuongea na Putin, na sio unapeleka tu pesa kila siku, pesa kila siku pesa.
Ndio. Ndio.
Hapana, lazima mtafute namna ya kuongea muyamalize. Pesa hazisaidii, pesa sio kila kitu.
Kweli.
Upeleke si mitambo sio kila kitu, upeleke sio mamluki sio kila kitu, sababu lazima ubinadamu na utu wenyewe wenye akili wakae chini wazee wamalize, sababu kama pesa si ipo tu, na kama nguvu Putin anayo tu.
Ni kweli.
Na taarifa za chini kwa chini kwamba Putin anapokea silaha nyingine mpya kutoka Korea Kaskazini. Anapokea silaha mpya kutoka Korea Kaskazini. Sasa unategemea nini? Anapokea silaha mpya kutoka Iran. Mwisho wa siku ataagiza silaha kutoka, ataagiza silaha kila kona, sababu tunataka vita viendelee. Acha tuendelee basi. Nakumbuka tayari yeye wananchi zaidi ya 300,000 wako training, wanapewa mafunzo 300,000. Sasa wanasema kwamba huyu Myahudi wa michongo huyu ameambiwa kwamba bwana wewe hapa hamna kitu, tafuta mazungumzo muongee. Lakini ameendelea kuwa mbishi, ameendelea kuwa mkaidi.
Ndio.
Wanasema swala kwamba mkaidi hafaidi mpaka siku ya nini?
Ya Idi.
Siku kuu ya Idi, hawezi kufanya siku moja. Ameendelea kukaidi sababu gani? Safari hii Huenda wanaopigana kule sio wanajeshi wake, wapo wanajeshi wake pia.
Ndio.
Ameongezewa nguvu mamluki.
Ehe.
Mamluki wako wengi kutoka Canada huko, Australia, Taiwan, mpaka Taiwan wamejaa kule wengi sana wanapigana. Sasa wanafikiri wanapigana na Urusi.
Eh.
Kumbe wanapigana na nguvu ya dunia nzima.
Ndio.
Sababu Urusi hayuko peke yake. Na Urusi yeye hana watu wa michongo michongo.
Ni watu wa kuaminika.
Ni watu wa kwake piwa.
Ha?
Yaani watu ambao wako vitani pale ni watu wa kwake piwa. Urusi hamna mchanganyiko mchanganyiko, si Wahindi, hakuna mchanganyiko mchanganyiko, ni piwa.
Mhm.
Kwa ni wazi kwamba, lakini ukweli kuna mchanganyiko mchanganyiko. Sasa kipigo kinaendelea.
Mm.
Kichapo kinaendelea. Na kipindi hiki ambacho Ulaya sasa wanakumbwa na msimu wa baridi, sehemu nyingine kote huku kwingine huku ni joto kali, mambo yaendi, lakini bado watu hawasikii na watu hawajifunzi.
Mhm.
Kwa ni wazi kwamba tunasema katika ukuu wa Mwafrika, acha manyang'au wamalizane.
Yeah.
Sio kwamba tunapenda watu wauane, lakini sasa si wameamua kumalizana. Mimi ni nani huku?
Meza ya mazungumzo imeshindikana.
Sasa mimi huku ni nani? Kama mazungumzo yalifanyika mwanzoni mwezi wa 3 wa 4 mpaka wa 5 hapo, na Marekani akaingilia kati, na Marekani akapinga mazungumzo, na Johnson akapinga mazungumzo kwamba hamna cha mazungumzo.
Eh. Mhm.
Waliopinga mazungumzo ni Johnson na Biden.
Ehe.
Lakini huyu Zelensky ni nani yeye?
Ehe.
Kama sio Biden, kama sio Boris Johnson, Zelensky yeye ni nani? Boris Johnson ametaka bojo.
Mhm.
Unajua Mwakilembe aka ya Boris Johnson.
Ehe, Bojo.
Wanamtaka bojo. Yaani ile Boris Johnson wachukue ile BO na ile Joe ya mwishoni.
Eh. Eh.
Kwa wanaitwa AKA Boris Johnson ama AKA Bojo.
Bojo. Ehe.
Unajua maana ya Bojo Mwakilembe?
Ni nini?
Kwa Kiswahili,
Ni nini?
kwa tafsiri ya haraka haraka, bojo ni kopo la chooni. Baadhi ya maeneo yanaitwa bocho.
Eh.
Bocho, bojo, bocho ina maana mbili tofauti, lakini ni maana moja tu.
Mhm. Eh.
Kopo la chooni. Sasa AKA Bojo. Bojo huyu ambaye ndio Boris Johnson huyu na ndugu yake yule nani yule anaitwa Sleeping Biden, sawa?
Mm. Eh.
Ndio waliopinga mazungumzo yasifanyike. So mazungumzo yale yalikuwa na mfeva na mfaidisha zaidi Putin na sio mwingine.
Ndio.
Wakasema hapana, ingieni vitani.
Mhm.
Sasa huku nyuma pazia ni kwamba wanaelekea kushindwa. Wanapoelekea kushindwa sasa kwenye uchaguzi tarehe 8 wanaanza na Mwakilembe nilisema mwanzo kabisa, mwanzoni kabisa.
Eh.
Mwanzoni kabisa na hivi.
Mhm.
Vita vya Urusi na Ukraine. Mwanzoni kabisa. Vita vya Urusi na Ukraine ama vita vya Urusi na Marekani.
Mhm.
Ni wazi kwamba vita hivi vitaondoka na watu.
Ndio.
Hiyo kauli yangu Mwakilembe na tunatembea nayo. Vita vitaondoka na watu.
Eh, eh. Ni kweli.
Hawa wakina Bojo, hawa wakina Boris Johnson aka Bojo, wakina Sleeping Biden hawa ambaye sasa hivi amewekewa vichipu Mwakilembe.
Eh. Mhm.
Umesikia hiyo Mwakilembe? Boris Johnson amewekewa vichipu mwilini mwake, ana vichuma chuma kila kona, mpaka mikononi ana vichuma chuma.
Ehe.
Kumbe nilipata ile taarifa, kumbe ndivyo umempiga vichuma chuma. Si umri umeenda.
Amini Biden sasa.
Biden ana vichuma chuma, amewekewa vichuma chuma.
Ehe.
Ana vichuma, maana yeye sasa Biden anaishi kwa remote control.
Aha.
Akiwa anaongea kwenye majukwaa, akimaliza anasahau ametokea kushoto ama ametokea kulia, anasahau.
Eh.
Sasa wakaona bora wamwekee vichuma chuma kidogo ili awe na nguvu kidogo. Sasa Mwakilembe ukiangalia niliposema mwanzo kwamba vita vina utamaduni wa kuondoka na watu.
Ehe.
Sasa angalia sasa hivi uongozi, uchaguzi unaofanyika Marekani, watu wengi sana wataondoka pale, wengi sana.
Yeah, yeah.
Na kuna wanaondoka kwa sababu ya approach ambayo Marekani anaitumia dhidi ya Ukraine ni mbovu.
Mhm.
Wanamwekea vikwazo Urusi, lakini vikwazo hivyo vinarudia wao wenyewe.
Kweli.
Maana changamoto Mwakilembe hiyo.
Aha.
Sasa Boris Johnson aka Bojo ameharibu mambo.
Ehe.
Bojo huyu wa Uingereza, yeye mwisho wa siku ni kwamba ameharibu mambo na sasa hivi yuko pembeni.
Aha.
Yuko pembeni sasa hivi, anaangalia movie kwa TV, anaangalia kwa TV. Lakini mwanzo alikomaa mwanzo kwamba hakuna mazungumzo, ingieni vitani. Wamemponza mwenzao.
Mhm.
Wameuponza Umoja wa Ulaya.
Wameiponza dunia kwa ujumla. Kwa Mwakilembe ndivyo jinsi ilivyo. Na huyu
Aha.
yeye ndo alishiriki kamilifu katika mauaji pia ya wale wale wajumbe. Unajua Mwakilembe wasema wasio ya kwamba mjumbe huwa hauawi.
Ndio.
Mjumbe huwa hauawi.
Hauawi.
Lakini wajumbe wa mwanzo kabisa wakaekewa sumu, wengine huko, wengine wakachapwa risasi. Kwa nini? Eti mazungumzo yasifanyike.
Mhm.
Hakuna mazungumzo, mbwai na iwe mbwai, ya mbwai imekuwa mbwai, ndio hiyo sasa. Wanalalama na uchumi wao, hakuna gesi, mafuta ya michongo michongo, watoka Saudi Arabia wanatoka na Katari. Sasa hivi wamehamia Mwakilembe, wamehamia Katari.
Eh, eh.
Sasa hivi Katari ndio anauzia nini?
No.
Anauzia mafuta na gesi. Wamehamia Saudi Arabia hapa. Unaona Mwakilembe? Na Saudi Arabia huyu ndo mfanyabiashara mkubwa wa mafuta na Marekani.
Aha. Yeah.
Na ndio maana nani Irani kule wale Waajemi walipotishia kumtandika Saudi Arabia, Marekani amepeleka ndege, kapeleka ndege za kivita, ndege ambazo ni mahususi ambazo zina operate Mashariki ya Kati.
Mhm. Mhm.
Amezima mpaka kwenye anga la Irani kumtia jamba jamba, kumtia jamba jamba Irani.
Aha.
Hasa mwisho wa siku ni kwamba inakula kwa nani?
Eh.
Inakula kwa nani? Wale Irani maskini jeuri.
Eh.
Kama Venezuela, maskini jeuri, wana mafuta, wanamwogopea nini Marekani?
Hapo sasa.
Wewe una mafuta, unamwogopea nini Marekani?
Aha.
Eh? Wewe una kama Irani ana wanasayansi wake wa kutosha, wataalamu, wavumbuzi. Hivi Mwakilembe, unajua Irani yeye ana wataalamu wake.
Ndio, ndio.
Yaani yule jamaa barabara anajenga mwenyewe, yaani kila kitu anajenga mwenyewe.
Eh. Aha.
Sasa anamwogopea nini Marekani? Wale watu wamezoea kuishi kwa vikwazo, anamwogopea nini Marekani?
Mm.
Sasa wajichanganye, wajichanganye tu siku moja.
Mhm.
Kambi za Marekani zote, kambi za Marekani zote zitapigwa zote, zile kambi zitapigwa zote.
Ndio.
Atapiga kambi zote
Na Irani sio mchezo.
kama mbwai na iwe mbwai.
Aha.
Naona kuhakikishia Urusi hatakubali Irani achapike.
Ndio.
China hatakubali Irani achapike.
Korea Kaskazini.
Korea Kaskazini, ndio maana nakwambia hivi ya kwamba hivi watu wanaona ni vita vipi ambavyo vinaweza vikasababisha vita vya tatu vya dunia. Niliuliza siku moja kwamba je, ni vita vya Ukraine na Urusi?
Mhm.
Ni vita vya Marekani na Taiwan na China? Ama ni vita vya Korea Kaskazini na Korea Kusini? Ama ni vita vya Iran na Israel? Ni yupi ambaye unafikiri anaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia au bado hayupo?
Mhm.
Vita bado, vita vimesema vimeshaanza.
Mm. Kweli.
Vya tatu vimeshaanza.
Ndio.
Watu wengi wanakuwa hawaelewi, oh, wewe Mpoki, vita ndio hivi hivi, vita ndio vita vya tatu hivi. Hivi tunavyoviona hivi, ndio hivi vya tatu hivi vinaenda hivyo hivyo, vinaenda hivyo hivyo. Tunavyoandika historia tutaanzia huku, tutaanzia huku.
Ehe.
Tutaanzia huku huko Urusi. Tunavyoandika historia vita vya tatu, tutaanzia huko Ukraine, tutaanzia Korea Kaskazini na Kusini, tutaanzia Taiwan na China, tutaanzia Iran na Israeli, tutaanzia huko. Vyote hivyo ni dalili ya vita vya tatu vimeshaanza.
Ndio.
Watu wanakuwa waelewi, bado havijaanza. Anataka mpaka yeye apigwe huku, mtu ambaye yuko na mtumbo huko apigwe na yeye huko, akishapigwa anasema vita vimeanza.
Eh.
Yaani mtu anasubiri kwanza kuona labda Ulaya yote imechafukwa, ndio vita vimeshaanza. Mataifa zaidi ya 30 yako vitani dhidi ya Urusi.
Mhm.
Vita vya kwanza vya dunia, mataifa zaidi ya 27 vilikuwa viko vitani na Ujerumani.
Yeah.
Vita vya pili vya dunia, mataifa zaidi ya 32 yalikuwa vitani na Ujerumani. Vita hivi vya leo, mataifa zaidi ya 30 yako tena na Urusi.
Mhm.
Sasa unasubiri nini? Unataka nini yani hasa? Kipi hii wewe unajua vita unataka aone kama kabisa kama dunia nzima imeteketea?
Mhm.
Vita vimeshaanza, unaona hamna chakula, hamna, gharama zimepanda za maisha, maisha magumu, mpaka mgao huku kuna mgao wa maji Mwakilembe.
Mm.
Mgao wa maji, mgao. By the way Mwakilembe, tuwape pole wale ndugu zetu waliopata msiba wa ndege kule.
Yeah, ni kweli.
Tuwape pole
Mm. Mm.
na wanafamilia wote, basi Mungu akawatie nguvu
Mm, kweli.
wapate ujasiri wa kuweza kuyavumilia hayo ambayo yametokea, kwa sababu ajali hainaga taarifa.
Mm. Mm. Mhm.
Haya Mungu wanasema yote amepanga Mungu, yeye ndiye anayepanga na kupangua.
Yeah.
Kweli.
Ya matatizo mengine pia binadamu pia tukapata akili tukajifunze pia vile vile.
Mhm.
Kuna mambo mengine yanafanyika lakini unaona kabisa hapa.
Mm.
Unaweza kabisa hapa tungeokoa watu wale watatu wangeokoka pale.
Yeah.
Lakini mimi ni nani Mwakilembe na wewe tuzungumze haya?
Aha.
Tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sisi wote ni wapenzi watazamaji.
Mhm.
Wanasema Wakristo njia yetu ni moja.
Yeah.
Kibaya zaidi ni kutangulia.
Mhm.
Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba ukiangalia mambo yanavyoenda.
Yeah.
Mambo yanavyoenda ni tofauti kabisa na jinsi tunavyofikiria.
Aha.
Marekani amechafukwa na yeye amemwani mboye. Wewe unaweza ukaimagine mtu anatoa ndege apeka anataka eti angalie eti angalie Iran pia akashambulia Saudi Arabia. Mambo ya ovyo.
Amechanganyikiwa huyu.
Kama viongozi wamekosa sasa, hatuna yaani viongozi wa sasa wamekosa ile hekima. Mwenye hekima labda tuseme ni Putin na nani na huyo Xi Jinping.
Erdogan. Ah.
Japo anamuona mjinga.
Eh.
Anaokoa mengi.
Eh, kabisa.
Wanamuona mjinga kama oh Putin nani Jinping uoga. Ndio, lakini anaokoa mengi.
Mhm.
Wanasema uoga wa kunguru unamfanya aishi miaka mingi.
Ndio.
Uoga wa kunguru unamfanya kunguru aishi miaka mingi.
Mingi.
Sio kama hawezi, sio kama hana nguvu, hapana. Mpishe mwanaharamu.
Mhm.
Sasa China akiingia vitani jamani, tutaishije?
Hapo sasa.
Huku wakina mbwa koko huku kushiba ni miguu yake, ni miguu yake mwenyewe huku.
Eh.
Uchumi wenyewe huu wa kuungaunga huu.
Mhm.
Uchumi wa Afrika kuungaunga wa manafiki. Tunapigana tu kelele, utafikiri tunamiliki vinu vya nyuklia. Kelele ni kelele kelele tu kipiga Mwakilembe, ukiwasikia wanasiasa wetu ni kelele tu.
Eh. Ehe.
Hakuna mwanasiasa anayekuja na kitu ambacho yani hamna anayekuja na wazo jipya lenye kujenga, hakuna.
Eh. Ah.
Viongozi wetu ni kelele kelele tu, ni kelele kelele tu kwenye mtandao huko.
Mm. Ehe.
Kwa lazima kiongozi wa Twitter, lazima
Hapana.
kiongozi wa Instagram.
Mm-mm.
Kuna kiongozi wa Afrika yuko Twitter, yuko Instagram, yuko TikTok, yuko Telegram. Sasa utapata wapi muda wa kufikiria, wa kufanya tafiti ndogo ndogo kusaidia wananchi?
Na cha ajabu nakuta na comment mpaka vitu vya ajabu kabisa, si wasanii wamepigana, sijui wamesemana vibaya, na yeye unakuta comment yake hapo, na ni kiongozi mkubwa tu, yaani mpaka unashangaa
Unakuta kiongozi naye yupo kwenye udaku.
Afrika tuna matatizo gani?
Mwakilembe, unakuta kiongozi yupo kwenye udaku.
Kwenye udaku majukumu anafanya saa ngapi? Na saa hizo kapewa dhamana ya uwaziri.
Ana comment huko.
Ehe.
Tunakuta ni waziri mkubwa tu, maana anajizana na watu huko na nini kwenye udaku udaku.
Eh.
Jamani, viongozi wetu hawa. Sasa unapata muda wa kufanya tafiti Mwakilembe.
Eh. Aha.
Sababu kiongozi lazima ushuke chini.
Ndio.
Nenda kwenye vijiji huko, maskini ni mkubwa.
Mhm.
Pita huko, andika, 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 angalia vinavyowezekana kusaidia wananchi, wasaidie.
Mm.
Sasa viongozi wetu kila saa wako Instagram. Kila ukapost.
Eh.
Kiongozi asipopost anaumwa. Wakiwa bungeni wanaongea vitu vya jamani, viongozi wetu.
Ehe.
Dunia ipo ishabadilika hii.
Ndio.
Wale wenzetu kule, wale wenzetu unaona wako Twitter huko.
Eh.
Wanapost sense.
Ehe.
Wanapost sense tu. Wanapost sense, yani akipost kitu inakuwa ni hoja duniani kote.
Ndio.
Kwa Mwakilembe, kwani Putin yuko Twitter?
Hapana.
Hayuko eh?
Ah.
Putin yuko Instagram.
Instagram sijawahi kumuona.
Facebook yuko?
Ah.
Hayuko eh?
Hamna.
Lakini hao wengine
Ah, si ndio kila siku wako huko.
wako huko, si ndio?
Eh.
Na wengine sasa, viongozi wengine wakubwa duniani wanaomiliki mitandao ya kijamii hii hawaposti, wao wameajiri watu
Ehe. Ndio.
na akawa inakaa miezi miwili, mwezi mmoja na wanaposti.
Eh.
Viongozi huko unakuta mtu kiongozi ni waziri huku anaposti zaidi ya 2000, kaposti yeye tu.
Eh.
Sasa wewe unafanya kazi saa ngapi?
Ehe. Ehe.
Mwakilembe hao ni mengineyo.
Mm.
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine ni mabomu na makombora.
Eh. Eh. Eh.
Lakini ni wazi kwamba kitabu chao cha ukuu wa Mwafrika kipo sokoni.
Eh.
Afrika chimbuko la ustaarabu duniani.
Na ustaarabu. Sawa sawa.
Watu wakapata kuifahamu historia yao, kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga na maisha ya michongo michongo na maisha ya kuigiza igiza.
Mm. Sawa.
Lakini pia Mwakilembe, kitabu pia cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika pia kipo tayari mtaani.
Mm.
Wapige namba 0762 15 50 25.
Mhm. Mm.
Au wapige namba 0787 14 52 65. Mwakilembe, mimi ni hayo kwa leo.
Sawa sawa. Sawa.
Uongozi ni utumishi.
Ndio.
Uongozi sio kujilimbikizia mali. Sio kuota kitambi.
Hapana.
Uongozi ni uende katika jamii utatue changamoto ndogo ndogo za watu.
Yeah.
Ndio maana kuwa kiongozi.
Sawa sawa.
Sasa kuwa kiongozi na wewe unakuwa kiongozi unataka utajirike.
Ehe.
Kama mtu anataka utajiri kwenye uongozi amepotea utajiri wake na muda mfupi sana. Lakini pia wakumbuke ya kwamba kizazi kijacho kitakapoandika historia yetu kitatuandikaje sisi viongozi wa leo?
Ndio.
Mwakilembe, nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya haya.
Haya.